Sikia ving'ora huko.
Aha, hata kwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
VTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi Sumatra Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua alati washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Habari za wakati huu mtazamaji, nyingi salamu zikufikie kutoka Mamlaka ya Udhibiti Usafiri wa Nchi Kavu na Majini SUMATRA. Mimi naitwa Salum Pazi nakuletea kipindi hiki, na leo hii mtazamaji, kama ilivyo ada, SUMATRA hukuletea masuala mbalimbali ya udhibiti yanayofanyika katika sekta mbalimbali za udhibiti wa usafiri. Leo hii mtazamaji, tuko hapa katikati ya jiji la Mwanza, unaweza ukaliita Rock City ukipenda, jiji la samaki. Lakini kwa nini tuko Mwanza basi? Lengo letu kubwa la kufika hapa ni kuweza kukaa pamoja na wadau wa usafirishaji wa abiria mjini, ambapo wadau hawa kama tunavyofahamu kumekuwa na changamoto mbalimbali wanakutana nazo, ikiwemo na changamoto ya mlundikano wa magari madogo madogo katikati ya miji. Na wadau tulionao leo basi sio wa Mwanza peke yake, ni wa kanda ya Ziwa kwa ujumla, kwa maana ya jiji la Mwanza na mikoa ya jirani. Tunakaa nao kuwasaidia, kujadiliana nao na kuweza kuangalia njia bora ambazo wanaweza kutumia kuboresha usafiri wao ili kuweza kuwa na usafiri wenye tija na wenye mafanikio zaidi kwao na kwa taifa kwa ujumla. Kwani ndugu yangu, utakubaliana na mimi kwamba hakuna mtu ambaye sekta ya usafiri, iwe wa abiria iwe wa mizigo, haimuhusu. Kwa maana ya kwamba sekta ya usafiri wa abiria, sekta ya usafiri wa mizigo inatuhusu mimi, wewe na mwenzetu yeyote yule, inatuhusu sote. Kwa hiyo mtazamaji, leo tunao wataalamu mbalimbali, tunafanya mkutano wa wadau wa usafirishaji wa abiria maeneo ya mijini ili kuweza kupata utaalamu basi wa wataalamu hawa katika kuangalia jinsi gani wafanyabiashara wetu wanaweza wakaboresha huduma hii. Na kwa ujumla kabisa tunaongelea uwezo wa wafanyabiashara wetu kujiunga kutengeneza makampuni, lakini pia kuweza kujiunga kutengeneza ushirika pale ambapo inawezekana, ili kuweza kuunganisha nguvu zao, kuunganisha weledi wao na kuweza kuwafanya hao kufanya kazi ya usafirishaji kwa tija iliyo bora zaidi. Kupitia njia hizi basi wataalamu wetu tutawasikia, wataweza kutusaidia namna gani msafirishaji anaweza akaondokana na kumiliki gari moja ambayo ni dogo na linaleta msongamano mjini, kutoka hapa na kwenda hatua ya juu zaidi kumiliki magari makubwa ambayo ni ya kisasa zaidi na anaweza kawa na ufanisi mkubwa sana. Tuweza tu kuwasikiliza wadau wanasemaje katika hili, wawezeshaji wanasemaje katika hili, na tija gani basi inapatikana na kuna fursa zipi katika kufanya kazi kwa utaratibu huu ambao SUMATRA inajaribu kuwawezesha, kuwajengea njia wadau, basi ikiwa tu katika lengo kubwa la kwamba udhibiti uwe pamoja na kuonesha njia sehemu gani tunataka watu waweze kuelekea na kwa tutumia mbinu gani waweze kufika huko ambako tunataka kwenda. Ni sehemu ya juhudi ya serikali ya awamu ya tano, mtazamaji, ikiongozwa na Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli katika kuwafanya Watanzania wawe na maisha bora zaidi na waweze kufanikiwa zaidi. Karibu sana.
Kwa hiyo tumekuja kupeana elimu, kuandaa kisaikolojia kwamba jamani, tunakoenda ni lazima tuwe na makampuni, tuwe na ushirika kusudi tuweze kuendana na wakati, kuboresha huduma ya usafiri katika majiji yetu. Ndicho kikubwa ambacho kimetuleta hapa, na tunatarajia kuwe na faida kama nilivyoanza kueleza kwamba itakuwa rahisi kutumia TEHAMA kwa sababu mko wengi pamoja, mmeunganisha mitaji yenu. Ziko haisi kama elfu ngapi? 3400, wamiliki 2000 na kitu. Kuwaunganisha watu wakasema jambo moja ni tabu, lakini wakiwa chini ya ushirika ni rahisi kupitia kwenye ushirika wao na kusema jamani, hii mitaji midogo midogo tukiunganisha tunapata mabasi makubwa, tunaachana na hizi haisi, ambapo tutaondoa msongamano katika jiji la Mwanza. Tukiwa na makampuni ni rahisi kwenda kukopa kama kampuni inatambuliwa kuliko mtu mmoja mmoja uliyepata milioni 2-3 kanunua haisi au milioni 10. Ukiwa na kampuni yenye haisi 20, maanake mna uwezo mkubwa wa kukopa hela nyingi zaidi, mkapata mabasi makubwa, mkatoa huduma katika jiji la Mwanza, na hivyo mtakuwa mmeondoa msongamano katika jiji la Mwanza. Ndio elimu ambayo inaendelea hivi sasa.
Tunataka watu wetu waweze kubadilika kwenda na wakati, na ninaamini kwa kutumia vyombo vikubwa kuliko hivi vidogo hivi sasa, kanuni ya kiuchumi ya msingi kabisa, kuna economies of scale. Gharama za uendeshaji kwa gari dogo ni kubwa kuliko gharama za uendeshaji kwa gari kubwa.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Hawa watakaopata elimu leo wawaambie wengine. Hatutachoka kuelimisha Watanzania namna bora ya kuwa na uchumi mzuri, maisha mazuri zaidi, mazingira mazuri zaidi. Tutaendelea kuelimisha. Leo ndo wamejaa humo ndani wanaelimishwa, na wao wakijua wakaelimishe. Ndio neno letu la mwisho siku ya leo tutakaowaambia, jamani, nyinyi mmepata elimu basi mkaelimishe na wengine. Waandishi wa habari, tumieni kalamu zenu, tumieni vyombo vyenu vya habari kuelimisha haya. Hizi kanuni za kiuchumi zieleweke kwa Watanzania wote. Niseme tu, wahenga wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Haya ni maneno ya zamani sana. Kwa vidole viwili, tukiunganisha vidole viwili chawa anavunjika. Kwa hiyo tutakuwa na uwezo wa kiuchumi tukiwa na vidole viwili kuliko kuwa na kidole kimoja katika usafirishaji.
Umemsikiliza mkurugenzi mkuu wa SUMATRA Bwana Gilead Ngewe, na sasa nakuletea kwa ufupi tu baadhi ya mambo yaliyowasilishwa katika warsha hiyo. Hawa hapa ni wenyewe baadhi ya wataalamu waliotoa mafunzo haya.
Kwa hiyo kama mkurugenzi nimekuja hapa pamoja na ndugu zangu wa SUMATRA kwa ajili ya kuja kutoa elimu kwa hao wamiliki wa vyombo vya usafiri katika mkoa wa Mwanza au tuseme katika kanda ya Ziwa, kuambia kwamba kama wanataka kuwezeshwa na serikali, serikali yetu ya Tanzania imeweka mifuko ya uwezeshaji, mifuko ya kuwawezesha wananchi kiuchumi 39. Lakini mifuko hii kama hawa watu wa daladala, wamiliki wa daladala wakitaka kufaidi mikopo yenye masharti nafuu kabisa ambayo ni tofauti na kwenye mabenki, ni lazima wawe kwenye ushirika au waanzishe kampuni. Ukiwa kwenye ushirika ukaanzisha kampuni, basi hapo sisi kama baraza la uwezeshaji tutakuunganisha na mifuko hii niliyoitaja ya serikali, ambapo utapata mtaji sasa hata wa kununua basi kubwa. Ulikuwa na Hiace, unaweza kupitia mifuko ya serikali, na mfuko mmoja nimekuja nao mtausikia hapo ndani utakavyokuwa unaeleza wanafanyaje kazi. Utapata mtaji, utanunua basi kubwa na unajiunga na hiyo kampuni, unajiunga na huo ushirika.
Watu wanaweza wakaungana, na wakishaungana wataweka hisa zao na watanunua vile vyombo vya usafiri. Hiyo ikiwa ni sehemu nyingine ya pili, kwamba unaondoka kwa mmoja mmoja kuleta kile chombo, lakini nyingine ya pili ni kutumia sasa mtaji ambao kwa sababu umeshaandikishwa ni rahisi kupewa mtaji na mkanunua kile, mkanunua ile nini, mkanunua kile, kama ni usafiri mkaweza mkanunua ule usafiri. Haya yote yakifanya kwa muunganiko huo, unaukuta kwamba lile hitaji hata kama lilikuwa ni kubwa kwa kiasi gani, kwamba imeshindikana watu kuwa na vyombo vya usafiri. Kwa mfano tuseme kwenye jiji kama la Mwanza, unaambiwa tukizipanga zile Hiace unaweza ukazigundua tu wewe mwenyewe kwamba ni nyingi sana, lakini inawezekana tukiwa na mabasi kama ambavyo yamesemwa hapa, ina maana kwamba hata ule msongamano wenyewe upo. Lakini je, watu wafanyeje na kama hawawezi? Kwa hiyo unapoingia kwenye ushirika unaona namna gani ambavyo unaweza ukawaunganisha hawa watu, vile vyombo vyao labda hivi vidogo bado vitaweza vikahitajika sehemu nyingine, lakini kwa kuviuza, hata kwa kuweka ile nguvu sasa, ule umiliki unawezekana, na watafanya hivyo, hata kugawana watagawana, lakini ile management ya usimamizi wa vile vyombo sio lazima yeye awepo. Yeye kazi yake ni inapofikia mwishoni ni kuangalia wamezalisha kiasi gani, na kile kiasi ambacho wamezalisha hicho ndicho ambacho na yeye anakwenda kugawana.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.
Faida kubwa ni kwamba tunaweza kuwa na makampuni lakini madereva wataajiriwa, lakini pia hawa wamiliki watapata kipato chao wao ambacho wanachokihitaji kukipata kwa muda wakati. Tofauti na sasa hivi wanampatia dereva, mimi dereva napewa gari nikatafuta shilingi 60,000 ama shilingi 65,000 namletea tajiri. Tajiri yuko nyumbani hajui hizo 65 zinapatikana vipi, mapato mengine yanapotea, na hao madereva pia wanajikuta hawana chochote, mwisho wa siku hela zote zinapotea pasipo wao kujua. Kwa hiyo sisi kama chama na sisi kama kampuni tumejipanga kuhakikisha kwamba madereva wote waajiriwe, makondakta waajiriwe. Moja, serikali imesema kwamba madereva chombo cha moto kitaajiri wafanyakazi wawili, maana dereva wawili, makondakta wawili.
Na watafanya kazi kwa masaa inavyoelekeza SUMATRA. Huyu mtu wa daladala, mtu mmoja mmoja hawezi kuendesha, hawezi kuwalipa wafanyakazi wawili, inabidi aache ama watu wagome. Sasa kwa hali hii sasa, tukiwa na ushirika ama kampuni, sisi kama chama, sisi kama madereva tutaajiriwa, hatimaye tutakuwa na NSSF zetu, tutakuwa na mafao yetu, lakini pia kusaidia serikali masuala mazima ambayo yanajitokeza. Kuna migogoro inatokea mara kwa mara. Tukiwa tuna kampuni ama ushirika, watu watakwenda kuzungumza na ushirika moja ama kampuni moja kusolve migogoro iliyoko baina ya wananchi na serikali au baina ya ushirika na serikali.
Natumai umepata kuelewa japo kwa ufupi juu ya dhana ya mabadiliko ambayo serikali yetu inajaribu kuyajenga. Usiondoke wala usibadilishe kituo cha runinga yako. Je, wenyewe wasafirishaji wa jiji la Mwanza ambao wamehudhuria mafunzo haya mwanzo mpaka mwisho wanasemaje kuhusu haya mabadiliko?
Kwanza kabisa nianze kuwashukuru sana SUMATRA kwa hii semina walioleta mjini Mwanza. Hii semina kwangu mimi binafsi kama mmiliki, mambo mengi sana yamenifungua. Nimeweza kuelewa vitu mbalimbali. Cha kwanza kabisa, kwanza kubadilisha mfumo tuliokuwa nao. Tulikuwa na mfumo ambao wanasema tunanunua sisi vyombo vya usafiri, lakini mwisho wa siku ni kwa sisi tunakuwa kama waajiriwa, tunaletewa wenyewe mapato jioni, kwa hiyo sisi tunakuwa vibarua vile vile. Hilo la kwanza nimejua. La pili, wamekuja na swala zima la ushirika au kuanzisha kampuni. Mimi nimefikiri tunafanya kazi nyingi. Sisi huwa tunakwenda mabenki, tunakopa fedha, tunanunua vyombo vya usafiri, tunabaki kusimamia inakuwa shida, kwa tunakuwa tunaendeshwa. Kwa hiyo imesababisha sasa hivi niweze kujua kwamba tukitengeneza ushirika itasababisha sisi tuweze kuwa na tufanye shughuli zingine na tupate watu wa kusimamia, watu sahihi ambao wana taaluma hizo za usimamiaji wa uendeshaji wa usafiri hapa mjini. Kwa sababu wengine tuna kazi zetu tofauti tofauti, lakini sasa tunalazimika kwamba tunakuwa tunajaribu tuwe barabarani muda wote na kushindwa kufanya kazi zetu zingine zinasimama kwa sababu tunakosa watu wa kusimamia. Lakini kwa kuwa na ushirika, na maana tutaweka vyombo vyetu na kuwekeza pale, watu hao wataendelea kutusimamia na tutaweza kupata faida na tutaboresha faida vile vile.
SUMATRA, usafiri bora na salama ni sasa.
Kwa mimi nilivyolipokea, nimeona jambo hili ni nzuri na tunaweza tukatengeneza mfumo wa makampuni au mfumo wa ushirika kwa ajili ya kuweza kufanikisha swala hili la usafirishaji mjini. Na pili, tumepata nafasi ya kuweza kuambiwa kwamba kwa sababu wengi wetu sisi hatuna elimu hiyo ya mikopo, lakini tumepata nafasi ya kupata na vyombo vya mikopo vile vile kutufundisha jinsi ya kuweza kupata mikopo yenye riba nafuu ili tuweze kubadilisha mfumo wa usafirishaji Mwanza. Na tumelipokea kwa kweli, ni jambo ambalo limetuingia vizuri na kimsingi tutalichukulia maanani na kulifanyia kazi haraka sana, kwa sababu tumeona ni kama neema. Tusisubirie sana kama Dar es Salaam ambayo imebidi mwekezaji mmoja ndiye ameweza kukamata njia ile ya mwendo kasi na sisi wenyewe tupo. Kwa sisi Mwanza tutaliafford vizuri na tutapambana nalo sawasawa na tutafanikiwa.
Na mtazamaji, ni langu tumaini kuwa kwa pamoja tumeyasikia maelezo mazuri ya wataalamu walioweza kuwasilisha mada zao, lakini pili, tumesikia miongozo mbalimbali iliyotolewa na viongozi wetu, hii ikiwa ni moja kati ya juhudi zinazofanyika ili kutusaidia mimi na wewe tupate usafiri bora na salama, na hususan changamoto zinazojitokeza katika usafiri wa maeneo ya mijini, na tuweze kupata usafiri ambao uko bora na salama zaidi ili tuweze kufurahi kwa pamoja. Tumeelezwa kwamba mkono mmoja haulei mwana, lakini pia tunasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi na wewe tunajifunza kitu hapa juu ya umuhimu wa kufanya mabadiliko ambayo yataweza basi kuwanufaisha zaidi wadau mbalimbali wanaonufaika na sekta hii ya usafirishaji wa abiria hususan maeneo ya mijini. Hadi kufikia hapo, kipindi cha Usafiri na Maendeleo hakina la ziada. Nipende kukushukuru sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo wa kipindi. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kuwezesha kipindi chetu cha leo, na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Twende kwa pamoja kila wiki, siku na saa kama ya leo, na kwaherini.
Hey, mbona sika ving'ola humu?
Aha, haya atakuwa ni yale mabasi yenye mfumo wa kufuatilia mwenendo mzima wa mabasi barabarani unaitwa VTS.
BTS.
Eh.
Hata kama ndio hivyo mwanake dereva wetu asikie apunguze mwendo.
Halo. Afisa mfawizi SUMATRA Morogoro. Basi nambari T894 DGS linapita Mikese. Limevuka kiwango cha spidi na halionekani kabisa kupunguza mwendo. Najua RTO washaliona hili. Mlichukulia hatua. Haya haya haya.
Unaona sasa masuala ya kukimbiza magari, kufunga breki ovyo ovyo, kukatisha ruti na kutukalisha barabarani na magari yenyewe mabovu. Sasa imefikia mwisho.
VTS inaweza kufuatilia mwendo wa mabasi na matukio hatarishi muda wote. Ewe abiria, paza sauti kuepuka ajali. Usalama wako sasa ni wa uhakika.
Sumatra, usafiri bora na salama ni sasa.